Ni weekend nyingine ambayo mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga watakuwa dimbani leo kuweza kuwakaribisha wagosi wa kaya kutokea pale jijini Tanga na wazungumzia Coastal Union. Baada ya mwalimu wa hesabu namzungumzia Mukoko Tonombe kuweza kuwafundisha vizuri basics mathematics, na wazungumzia KMKM. Sasa leo dozi itaendelea kama kawaida ama itakuwaje? Basi tutafahamu mengi zaidi, lakini pia nazo taarifa kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wametajwa kuendelea kuweza kukosekana katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga, na wengine wameweza kupata majeraha tena wakiwa katika mazoezi kuweza kujiandaa na michezo mbalimbali katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Lakini pia nyota wengine wako vizuri kwa mujibu wa taarifa ama kwa mujibu wa ripoti ambazo ninazo kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme asante na heshima kubwa kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Tufollow pia kwenye mitandao ya kijamii Voice Kitaa TV huko kwenye Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kuendelea kuweza kupata baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikikufikia. REALBOYEVA Eva ni Real Boy Eva. Unaweza kunifollow mimi hapa pia kwenye Twitter au kwenye Instagram na itakuwa ni mpango mzima. Mukoko Tonombe nafikiri atakuwa ni mwalimu wa hesabu kama sio mwalimu mkuu, kwa sababu ya kile ambacho ameendelea kuweza kukifanya katika kikosi cha kwanza cha Yanga baada ya kuweza kutoa dozi kwenye mchezo wao wa kirafiki waliocheza dhidi yao na KMKM. Naweza kusema kwamba ilikuwa ni maandalizi tosha kabisa kuelekea katika mchezo wa siku ya leo. Kwa mujibu wa kocha wa kikosi cha Yanga Zlatko Krmpotić, ambaye anasema kwamba wachezaji wake wanaendelea kuweza kuimarika kadri ambavyo siku zinazidi kwenda ama kadri ambavyo muda una kwenda, na anatumia mechi hizi za kirafiki ama michezo ya kirafiki ili kuweza kuunganisha kikosi hicho ama kuweza kutengeneza muunganiko katika kikosi chake cha kwanza. Leo Yanga watakuwa dimbani kuweza kumenyana na wagosi wa kaya, anawazungumzia Coastal Union kutokea pale jijini Tanga katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nazungumzia kwa Mkapa. Mchezo wa tano utakuwa sasa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na mchezo wa ufunguzi wa mwezi wa 10, mchezo ambao mwezi ambao utanogeshwa pia na mchezo mwingine mkubwa wa watani wa jadi siku ya tarehe 18 ya mwezi huu. Yanga siku ya Jumatano waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi yao na KMKM na wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yalifungwa na mwalimu wa hesabu ama mwalimu mkuu amzungumzia Mukoko Tonombe, na somo lilikuwa rahisi sana kwenda kwa KMKM, na kocha Zlatko aliamua kuweza kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji, lakini nyota watatu ambao wanatajwa kuendelea kuweza kukosekana katika kikosi cha Yanga katika mchezo siku ya leo ni pamoja na Abdallah Shaibu Ninja ambaye anatajwa kuendelea kuweza kukosekana ama hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na Ninja ama Abdallah Shaibu, taarifa zake inadai kwamba ni majeraha ambayo ameweza kuweza kuyapata ama aliweza kuyapata wakati wa mazoezi ama wakati alivyokuwa akifanya mazoezi, hivyo atakosekana. Lakini nyota mwingine ni Paul Godfrey Boxer ambaye anatajwa pia anasumbuliwa na majeraha ya enka ama kifundo cha mguu, na yeye anatajwa kuendelea kukosekana katika mchezo siku ya leo, na majeraha hayo ambayo ameendelea kuweza kumwandama beki huyo chipukizi ambaye msimu huu wengi wametamani ama wanatamani sana kuweza kumwona akirejea katika kikosi cha kwanza na kuweza kuonyesha makali yake kama ambavyo watu wengi ambavyo wamekuwa wakimshuhudia katika misimu iliyopita, hasa wakati wa Mwinyi Zahera. Paul Godfrey Boxer alionekana kuwa mchezaji muhimu sana katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini taarifa kuhusiana na Mapinduzi Balama Inafahamika kwamba pia ni majeraha ya muda mrefu ambayo yameendelea kuweza kumwandama nyota huyo na ataendelea pia kuweza kukosekana katika kikosi cha siku ya leo. Lakini nyota wengine kwa taarifa ambazo hadi zinanifikia ama hadi wakati na chapisha taarifa hizi nitaarifiwa kwamba wachezaji wengine wako vizuri ama maendeleo yao ni mazuri na wapo tayari kuweza kuwakabili vyema ama kukabiliana vyema katika mchezo siku ya leo dhidi yao na Coastal Union kutokea pale jijini Tanga. Lakini taarifa kuhusiana na Balama Mapinduzi, anatajwa kuanza kurejea siku chache zijazo ama siku za hivi karibuni, na ni mara baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha ambayo yameendelea kuweza kumsumbua. Uongozi wa Yanga umeamua kuweka wazi na kusema kwamba kiungo huyo atarejea siku za hivi karibuni katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Amenukuliwa meneja wa Yanga, anamzungumzia Hafidhi Salehe, anasema kwamba Balama Mapinduzi anaendelea vizuri tangia aumie kiwiko cha mguu wa kushoto miezi mitatu iliyopita, na baada ya kuendelea vizuri jopo la madaktari wataenda kuchukua vipimo vya mwisho ili kuona kama ataweza kurejea kuanza mazoezi, lakini tunatarajia kuwa hilo litawezekana kwa kuwa maendeleo yake kwa sasa yanaridhisha tofauti na ilivyokuwa awali, kwani alikuwa akishindwa hata kukanyaga mguu chini. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Hafidhi Salehe ambaye ni meneja wa timu ya Yanga, taarifa kuhusiana na Balama Mapinduzi. Lakini nyota wengine kama ambavyo nimekutaarifu wako vizuri ama wako fiti kabisa kuweza kucheza mchezo siku ya leo. Kumbuka ni mchezo wa tano na Yanga wanahitaji kuendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi katika michezo ambayo wanaendelea kuweza kuicheza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Big up sana kwa Julius Senzia, anasema ni vizuri, naomba viongozi tusiwe na makando kando tena, na upongeze uongozi wa Yanga baada ya kuweza kumwongezea mkataba Lamine Moro. Lakini pia big up sana kwa Ramadhani Tangani, anasema dirisha dogo tumchukue Sirino, dawa inapatikana kwenye ufungaji, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up kwa Yunus Mchala, lakini pia big up kwa Papri Gwanda aka Patrick Dominic pamoja na Zairona Mwanajimba, bila kumsahau Petro Mwalongo na wengine wengi. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara leo, matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuwa pamoja kupata taarifa zetu mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.